Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Aya, sawa. Wewe anakuja, tatizo lako nini? Anakuja sasa hivi anakuja. Afu kama tulivyoongea, wewe kila kitu tumemalizana mimi na wewe. Yeye hapo ni kuja kufanya kazi tu. Wewe vile vile kama tulivyoongea, ila hela yake hiyo mpe, haina shida. Haya sawa. Ana wasiwasi. Ndugu yangu, basi huko uende ukachape kazi, lakini wewe mimi nakuaminia.
Mimi naenda kuchapa kazi, si pale pale uliponielekeza?
Pale pale hapajabadilika kitu.
Ina maana nikifika kwenye ule mtaa wenye magenge nanyosha moja kwa moja, afu nakata kona.
Ehe.
Zile nyumba zilizopangana hapa mkono wa kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sije nikapotea.
Yaani unaona unakimuemue. Mimi sina mashaka na wewe. Yaani ningekuwa saizi namuelekeza Muli. Saizi mbona mimi ningekuwa roho juu? Maana ningekuwa kila sana nasisitiza Muli. Kibakuli iko cha watu uko kuwa nacho makini huko. Lakini wewe nakujua kwanza wewe kwa kuchapa kazi mtaalamu. Yaani wewe mtaalamu wa kila kitu.
Aya biaja, usijali.
Basi nenda mida hii.
Ngoja mimi niwahi.
Maana ulivyopendeza kwanza, yaani mpaka mimi nafanya kukuonea donge jamani. Tatu umepania.
Hamna, sijapania. Jana kulikuwa na ile dawa ya muogo kibibi akanipaka huku kichwani.
Hujaungua maana kwa kuunguza ile.
Iliniunguza hapa kidogo tu, siona leo nywele zangu zimekuwa vizuri.
Maana ile unaunguza, maana unalikuta doda linatoa mafuta tu kichwani hapo. Kibibi!
Mimi naenda.
Wewe nenda usichelewe au mpaka na yeye agaili. Wewe kibibi wewe.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Ngoja. Je, hivi nimetumwa sukari au chumvi au maharage? Lakini sukari hatuwezi kunywa chai sasa hivi. Maharage hayaivi sasa hivi. Atakuwa amenituma mchele. Mangi. Naomba mchele nusu. Fasita fasita Mangi. Mangi fasita, dadangu mkorofi. Mangi kapipi le, naomba kapipi basi. Hey, jamani huyu nani?
Nina chumba kimoja. Sidhani kama kitakushinda kufanya kazi.
Hakiwezi kunishinda dada.
Kazi iliyokuwepo kubwa hapa ni kufagia tu uwanja. Na hata hivyo ufagii peke yako, tunafanya kwa zamu. Na mimi sio mshindaji wa nyumbani. Kwa hiyo naomba kazi zako uzipangilie vizuri, wewe unazifanya ili muda tu ule ule tuliopangiana saa 10 tu unaondoka.
Sawa dada, sitokuangusha. Kwa hiyo usafi zamu wanafanya siku ngapi ngapi?
Hapa zamu ni siku tatu tatu. Kwa hiyo utaamka mapema, utafanya usafi, utasafisha chooni, kwa sababu mimi sio mshindaji wa hapa, naomba uzingatie kazi zako, sawa?
Sawa dada, usijali. Nitakuwa nafanya kazi zangu katika
Nadhani hautaniangusha.
Siwezi kukuangusha dadangu, yaani siwezi kabisa. Na vyoo ni vile viwili?
Vile viwili. Sana sana tunatumiaga hichi. Kwa hiyo yani uzingatie sana usafi.
Sawa dada, hamna shida. Hapa penyewe tunafagia na fagio la kawaida au tuna deki na dekio?
Hapa kwa sababu watu wengi wanapatumia kupita pita, kwa hiyo utakuwa unafagia na fagio.
Sawa basi mimi nitaweka utaratibu mpya. Siku mbili nitakuwa nafagia na fagio, alafu siku ya tatu nikimaliza nitakuwa napiga na deki ili hizi malumalu ziwe zinang'aa.
Itakuwa vizuri pia.
Aya dada, hamna shida.
Aya, usiniangushe ndugu wangu.
Hujaniambia lakini unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Dada Tunu.
Datunu. Ila tunaendana T na T. Na mimi bosi wangu si alikwambia naitwa nani?
Aliniambia unaitwa Tatu.
Mimi naitwa Tatu.
Nadhani Biaji alikuelekeza vizuri eh?
Aliniambia kila kitu.
Mimi zamu yangu hapa nafanya kwa siku tatu.
Kwa hiyo utakuwa unakuja, nitakuwa nakulipa 5,000.
Aya, sawa. Siku 3 katika wiki.
Kila wiki unakuja siku 3 tu.
Sawa, hamna shida Datunu. Na umesema kwamba nitakuwa naondoka saa 10. Funguo nakuwa nakuachia wapi?
Funguo ni usipate shida. Wewe ukimaliza kazi zako vizuri, funguo unaniwekea hapa kwa Dadola.
Chumba hiki hapa.
Chumba iko tu ukigonga tu naomba Dadola hii funguo ya Datunu unaniachia hapa.
Aya, sawa, hamna shida.
Haya, sasa nikuache uendelee.
Aya, sawa dada.
Haya.
Aya.
Nimeshasema mama, mimi nimechoka.
Hey, Pili. Mbona unakuwa hivyo wewe, kichwa kinapata moto kila saa? Eh? Wewe naondoka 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 ndo kazi yako kila siku. Kwa nini unakuwa hivyo? Si nishakwambia mimi uniache kwanza, mimi nina mipangilio yangu. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mama, mimi nimechoka. Nahitaji kurudi kwetu. Kila siku unaniambia mipangilio mipangilio, unaingilia huku unatokea huku, sioni mipangilio yote kuendelea. Nimechoka.
Sasa wewe unataka mipangilio ninayoipanga mimi uijue wewe? Eh? Mimi niache kwanza nikaongee na Biaja. Mimi ningekujua wewe bila Biaja. Niache niende kwa Biaja. Nitakapokwenda kesho kuongea naye, mimi nitakuja, Biaja atakuja hapa tutayaweka sawa. Tatizo liko wapi?
Mama, mwaka wa 3 huu, kila siku unasema unaenda kuongea na Biaja, uendi kuongea naye chochote. Unaniacha tu ndani nimekaa kama nini, nimechoka, nataka kurudi kwetu.
Kwani wewe tatizo lako kubwa ni lipi? Manake naona unanichanganya kichwa changu. Nakwambia ngoja kesho nitaenda kuongea na Biaja, bado tu unanisumbua. Kwa nini lakini? Kwani msichana unajiona peke yako? Watu wako vijijini wanatafuta kazi mjini. Wewe umekuwa nani wewe? Kwani unisumbue mimi na akili zangu timamu? Na kulea kama mwanangu, na kuchukulia kama mwanangu, afu bado unaninyanyasa nyanyasa. Kwani tatizo kubwa ni nini? Mbona wewe mtoto unapenda sana kunichanganya? Nimekuuliza unanidai, umesema unidai. Una shida gani na kunyanyasa na kutesa? Mama unitese. Sasa shida ni nini? Subiri basi kesho mimi nijipange niende kwa Biaja. Maana hiyo nataka kuondoka, nataka niondoke. Ishanichosha mimi mwenyewe.
Mama, kukudai sikudai. Tatizo ni hili. Nataka kurudi kwetu, mwaka wa 3 sasa hivi sijarudi nyumbani kwetu. Kila siku unaingilia hapa, unatokea hapa, unaingilia huku. Nimechoka, nataka kurudi kwetu.
Basi kuchoka kwako kutaishia kesho nitakapokwenda kwa Biaja. Kama unataka kuondoka ondoka, mimi naingiza kibegi ndani.
Za saizi?
Salama, mambo?
Poa. Samani, nilikuwa nataka kuchota maji lakini naona bomba limefungwa.
Ah, wewe unatokea chumba kipi?
Natoka humu kwa Datunu.
Umo. Umekuja kukaa kabisa kabisa au unakuja na kuondoka?
Nakuja na kuondoka.
Afadhali. Dada mbabaifu huyo.
Kwa nini?
Dada mkorofi. Dada anaijua hela huyo. Hey, hatari. Hapa kuna watu wamekuja kama sio 6 7 8. Wamekuja kufanya kazi na wameshindwa. Kutoa hela naona shughuli yule dada. Yaani bora hata unapokuja na kuondoka. Na hakikisha asubuhi tu akiondoka akupe hela yako. Au kama jioni tu ukimaliza kazi zako akupe hela yako. Usilaze. Ukilaza tu imekula kwako. Umeniona mimi? Mimi asubuhi tu bosi wangu ananipa hela yangu. Akiondoka kwa tasiporudi atajua mwenyewe. Lakini hela yangu nishati hapa mfukoni. Upo shoga yangu? Ni ushauri tu, maana sisi ndo tunamjua huyo dada. We mgeni shoga yangu.
Sawa. Kwa hiyo na wewe ni mfanyakazi hapa?
Humu shoga yangu. Nilikataa masuala ya mwisho wa mwezi. Hivyo nakuja tu na kuondoka. Hela yangu mkononi. Yaani sitaki kusikia habari za mwisho wa mwezi. Wababaifu. Wewe acha tu shoga yangu.
Nisaidie mimi nifunguo tu.
Aya, mna shida. Lakini unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu.
Shani.
Aya, sawa.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja. Hivi wewe umetumwa nini?
Mimi?
Baada kuleta unga unaleta mchele?
Tu, amuna mimi nimetuma mchele.
Ni unga, sio mchele.
Hi.
Nalikuwa naumia sana kipindi kile nakwambia nakupenda, ulikuwa unakataa, ulikuwa unaniumiza.
Kwani unafikiri mimi nilikuwa nakataa basi?
Kumbe nini?
Hivi unajua Korongo, mimi nilikupenda tangu siku ya kwanza nafika hapa. Yaani nilivyokuona tu nilikuwa nakupenda. Sema ni uoga uoga tu. Siku ile nilikuwa nakataa, nilikuwa naogopa mtoto wako asije kujua.
Kwa nini ulikuwa unamwogopa mtoto wangu? Si nilikuwa mama yake jamani. Ungeniweka wazi ningekuheshimu kama mama yake, lakini kwa nini unaogopa?
Isingekuwa kwa ghafla vile akatuelewa. Wewe si unaona mambo yenyewe yalivyokwenda kwenda.
Wewe. Sema nisikiliza, mimi nakupenda, nilikupenda, nakupenda na nitaendelea kukupenda. Mimi nina fedha hiyo semeni. Tulia mtoto, tulizane ule vitu.
Nimetulia.
Wewe naye. Sasa kupenda, sasa nikupige picha pate kumbukumbu yangu niko nakuona hivi hivi. Jicho. Asante.
Za Korongo bwana.
Mashallah. Jamani. Sasa umepika utakula nini leo?
Mimi. Yaani mimi utakachokula wewe na mimi ndio hivyo hivyo.
Nataka useme utakula nini?
Dada hii hapa.
Koko, mimi nimekutuma mchele. Si nimekutuma unga mimi wewe?
Amuna, mimi sijasikia neno unga.
Yaani nakuambia kabisa mdogo wangu napika ugali, unga umepeleka, kachukulie unga mara moja. Huyu mzee wa watu wale, unaenda kuletea mchele. Koku kweli?
Lakini dada, mimi nilisikia sukari sijui. Mimi nikaona nijiongeze nikuletee mchele, lakini sikusikia unga.
Mungu wangu. Mbona vituko haviishi? Kwa nini kwangu tu? Kwa nini Koku unanifanyia hivi lakini?
Dada, mimi nimejiongeza, nimeona hatuwezi kunywa chai sasa hivi saa 8. Nikaona nilete mchele huu.
Hivi unajisikiza unachokiongea? Unajisikiliza kweli?
Cho.
Unajua unaniuzi. Unajua naweza nikafanya chochote, unanielewa lakini.
Dada, nisamehe sasa.
Yaani nitakugeuka, nitakugeukia ni mpaka utashangaa. Mimi ujinga kama huu ndio sitaki. Nakuagiza kitu kingine unaleta kitu kingine. We mzima kweli wewe?
Dishi litakuwa limeyumba.
Da. Hapana.
Chukua.
Chakula tayari.
Baba, si unaona alichokileta hichi? Mimi nimemtuma mchele mimi. Si ninamwagiza mimi pale na wewe mwenyewe upo namwambia kimbilia unga, anaenda kuletea mambo ya mchele. Haya mchele na wapi wapi na ugali.
Mimi nimesema tangu jana vitu vinunuliwe. Matokeo yake ndo haya. Vitu vya haraka haraka hivi.
Lakini baba, si nilikwambia kwamba hivi huyu nilimwambia jana aorozeshe vitu ambavyo havipo. Matokeo yake ndo kama haya. Haya, namtuma unga anaenda kuletea mchele. Tunafanyaje sasa?
Una tatizo wewe. Humwandikii. Katika mabinti tuliopata wazuri, huyu ni binti mzuri sana. Tena ni mchapakazi. Wewe hujamjulia huyu mtoto huyu.
Wewe tena baba.
Na nakwambia hivi.
Unamtetea.
Koko, nenda kapike huo mchele.
Sawa. Mimi ni binti mchapakazi eh. Hapo nimeona tu nijiongeze. Oh.
Baba, hata wewe kweli yaani unaniaibisha mbele ya msichana. Wewe hebu niulize tu baba, ulichonifanyia hivi unadhani ataniheshimu kweli huyu dada?
Tatizo lako wewe humuelewi vizuri. Huyu unatakiwa umwandikie.
Mimi siwezi hiyo kazi. Hadi unga robo nusu nimwandikie. Ah, hiyo biashara mimi siwezi.
Sasa ukitaka kumtuma niambie mimi.
Kwa hiyo nikwambie wewe ndio utakuwa unamwambia.
Mimi ndo nakwambia hivi, niambie mimi ndo nitajua cha kufanya.
Unamuelewesha au unamwandikia. Ila baba unayalea haya, sio tukaonana wabaya baadaye. Na mimi ninapomsema yule mimi sitaki wewe unaingilia.
Tatizo uangalie wale mabinti wa zamani na huyo sasa hivi. Huyu ni bora zaidi kuliko wale wengine.
Kwa akili hii mimi nitabadilisha hata 10, lakini kwa staili hii baba asipojirekebisha mimi sitoweza. Sitoweza kabisa. Leo kafanya mimi nipo, kesho sipo, mmebaki wote wawili atafanyaje?
Tena nasema hivi, huyu binti nataka nimpe mkataba kabisa huyu.
Eh? Ah, umemwambia apike wali, sasa mbona unaondoka?
Nitakula, acha apike. Tarudi.
Haya.
Nimefurahi sasa hivi naona mamangu alivyo. Maana nilikwambia hiyo trailer movies unaweza sasa kuiona.
Nimeiona. Kiukweli nimeiona yani mume wangu.
Kwa hiyo hakuna tena haja kumkopesha, ni kumpa cash, kumwambia mama naomba rudi, kwa sababu nilikuwa nagundua mama sio mgonjwa. Alikuwa anaamua tu kuja mjini kutoka kutusumbua. Kwa sababu kila tukimwambia swala hospitali hataki. Mgonjwa yupo atakwenda kutibiwa. Na kupeleka na gari langu matibabu nalipa mwenyewe. Hapa nikumwambia tu mama Rudi kwako.
Okay. Sasa mume wangu unaonaje mwambie?
Ah, tumwambie wote. Kwa sababu wewe ndio mstari wa kwanza kwa mbele kumtetea.
Sasa mama mimi ana uwezo wa kunijibu, wewe kidogo mwanae.
Kwani mimi hawezi kunijibu?
Wewe si mwanae wa kumzaa.
Mimi mwanae ndio atanijibu vibaya kuliko.
Mume wangu. Mtoto wa kumzaa ni tofauti. Mwambie wewe. Mimi si unajua maana mimi mwenyewe na mama si unaona
Kutetea mama mstari mbele. Mwache mama tu, sijui sasa hivi mbona unaogopa?
Hamna neno basi. Sawa. Tutaenda ila mimi nitasema pembeni, wewe utamwambia.
Watu wengine bwana. Mama tu mwache. Sasa hivi mstari mbele.
Nachokiogopa zaidi, damu yangu ni mbaya mume wangu. Na unajua hilo.
Alafu cha ajabu, Cutie ashaanza kumwogopa mama. Imagine bibi anatakiwa pende na wajukuu, wajukuu wanamtenga bibi. Hapo whisky ishamjaa kichwani hapa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.